15.
Galatia 5 mstari wa 15 unasema, lakini mkiumana na kulana,
Ndio. Lakini mkiumana na kulana,
angalieni msije mkaangamizana.
angalieni msije mkaangamiza. Mkiumana na kulana. Oh, kumbe tunaumana na kulana, yaani unamkula mwenzako, na ndio maana huduma haziinuki ndani ya kanisa, kwa sababu yako majitu yana meno yanakula huduma,
Amina.
yanawala wengine. Yaani unaona kwamba kuna mtu anainuka, kuna mtu ana kipawa, hatiwi moyo, kesho amevunjika. Kumbe pembeni shetani ametengeneza majitu yana meno namna hii, kazi yao ni kutafuna, ni kula, ni kula, ni kula. Upone kwa jina la Yesu. Anasema msiumane na kulana. Alo, alo. Mtu ametoa maneno yameanza, kesho anashindwa kutoa. Unajiuliza kwa nini? Mbona alianza na moyo wa utoaji, amekutana na wanaouma na kulana. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Mtu ameingia kwa maombi, ameomba, ameomba. Nilizungumza siku moja, yaani watu wanaamini ya kwamba ukiwa unaomba huwezi ukakosea. Walokole si wakose.
Pone baba.
Yaani naamini kabisa kama unaomba huwezi ukakosea. Ukikosea tu tuliwaambia wanajifanya wanaomba we. Yaani kile unachokifanya ndio fimbo ya kukuchapia.
Amen.
Jamani, nimewakosea nini kuomba? Nimewakosea nini? Nimewakosea nini kufunga? Nimekosa nini? Wanajifanya wanaomba. Sasa nikwambie, si amemjibu fulani. Umesikia majibu yake? Majibu yake wanajifanya wanaomba. Mwingine anaabudu hapa hapa. Unajifanya unaomba.
Pone baba.
Unajifanya, ninajifanya ninaomba. Unajua kuna kuomba alafu kuna kujifanya. Sasa wewe umeniwekea mimi ninajifanya. Ninaomba au ninajifanya? Yaani ni kwaya inaimba hapa, mtu anasema mnajifanya mnaimba. Tunaimba au tunajifanya?
Tunaimba. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mnajifanya. Unajiuliza huyu amekuja kufanya nini? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Fuata nini? Yaani kumbe tunapofanya hivi yeye ndani kwa ndani kinamuuma.
Amen.
Tunamuumiza nini jamani tukicheza? Kinachokuuma nini nikiomba? Kinachokuuma ni nini?
Sio kosa lako.
Kumbe umenifungia.
Amina.
Nikosee alafu niseme ninajifanya.
Amina.
Halo?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tukipona kwenye kinywa, tukipona kulana, tukiacha kutafunana, Mungu ameamuru baraka. Nasema kwa jina la Yesu, baraka zipo, tumezichelewesha wenyewe. Baraka zipo, tumezisubirisha wenyewe. Na bajo nisikose, anajifanya na bajo. Lakini anayesema ni mlokole. Sio,
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani lazima ujue kimenileta nini hapa, nimefuata nini hapa, nimekuja kumsapoti Kristo. Kumbe kila anayefanya kazi ya Kristo ni rafiki yangu, kila anayefanya kazi ya Kristo ni ndugu yangu, kila anayefanya kazi ya Kristo ni mtie moyo, maana yuko kufanya kazi ya kumwangusha adui yetu shetani, yuko kufanya kazi ya kumwaibisha adui. Leo wachawi wanakufinya kwa sababu unawaona wenzako wanajifanya.
Amina.
Sasa kama tunajifanya basi tufundishe.
Unanielewa?
Amina.
Yaani kama tunajifanya kuomba, basi nifundishe kuomba. Utakuta hata dakika 10 huwezi kumaliza. Basi najifanya nifundishe basi kuimba. Kwa sababu wewe kuna namna ambapo wanajifanya unajua na kuimba unajua, kujifanya unajua na kuimba unajua, lakini unasema kufundisha hutaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupeleke mkono namna hii, tupeleke mkono namna hii, tupeleke mkono namna hii, tupeleke mkono namna hii. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Anasema mnakulana, mnatafuna. Hasemi wanaokunywa pombe, hasemi wapagani, analisema kanisa. Anasema kanisa nimeona linalana, linatafunana. Analiona kanisa liache kulana. Maana yake ni kwamba kuna vitu watu vinazaliwa ndani yao, kuna huduma zinazaliwa, kuna karama zinazaliwa, lakini zikizaliwa zile karama zinakutana na watu wabaya, wanazididimiza. Nasema kwa jina la Yesu, mahali hapa tukija tunataka tuone karama zinainuka, watu wanainuka, watu wanafika mbali. Halo, nilikuwa nawaambia pale kanisani, hata mtoto anayetambaa mshoneeni sare. Yaani hajui kuimba, anajua, hajui kusema, hajui, atasimama kwenye mstari atashuti.
Amina.
Nikasema kwa nini? Nikasema maono yangu najua nyinyi mmechelewa kuokoka, lakini tukiwalea hawa vizuri, hawa watakuja kuwa ni akina Rose Muhando baadaye, watakuja kuwa ni akina Mwaitege baadaye, watashukuru Baba. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pale kanisani sema ehe, hadi yani kwenye kwaya ya watoto hadi wa mgongoni wanasali.
Amina.
Kwa saa ya kuimba mwingine anachukuliwa, anakalishwa tu hapa. Amen.
Amina.
Wewe umwambie anajifanya, yeye amekaa tu.
Amen. Anajifanya.
Akimaliza anachukuliwa, anarudishwa. Sasa basi watoto wadogo kuanzia miaka 3 wanalifahamu jina la kwaya yao. Kwa wakiita tu, wala hawainuki wanapoita magape, hawainuki. Amina. Unaposema uamsha hawainuki, ila ukitaja tu kwaya yao utakuta wengine unaruka mguu mmoja, wanakimbilia mbele, wamefurahi. Kwa nini wamefurahi? Wamejua kwamba tumethaminiwa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hawa watoto wasipoliwa Bwana Yesu asifiwe. Unawezekana unatembea na umeliwa. Upone sasa, na kwa jina la Yesu nimeleta tiba kwa walioliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hawa jamaa wasipoliwa, sema wasipoliwa, watakuwa wahubiri wakubwa.
Amina. Amina.
Wasipoliwa watakuwa waimbaji wakubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe uliyeliwa, inuka tena kwa jina la Yesu. Amen. Inawezekana umeliwa, inuka tena kwa jina la Yesu. Ukikuta kuna mtu anakukatisha tamaa, kuanzia leo usimuone hivyo, ila uliona ni jitu fulani lina meno hivi marefu, sawa,
Amen.
yaliyochongoka hivi, amen, alafu uone kwamba ni liraji,
Amen.
sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inaposema inasema tunakulana, tunakulaneje? Manake limeachama. Halo.
Amen.
Sasa na wewe usikubali kuliwa.
Amina.
Shida inasumbua walaji wapo, halafu na watu wamekubali kuliwa. Kwa jina la Yesu sikubali kuliwa. Kwa kuita jamaa limeinua meno, liambia nimekujua wewe ni mlaji na mimi si wa kuliwa. Umezoea kuwala wengine, lakini mimi si wa kuliwa. Nenda kwa wale Ni bora nijipendekeze kwa Yesu, ni bora nijipendekeze kwa Mungu kuliko kujipendekeza kwa wanadamu. Kwa hiyo wakikwambia ya kwamba wewe unajifanya na unajipendekeza, mara ukasikia unajibiwa, wewe acha kumuona huyo, lione jitu lenye meno la nyosero.
Amina. Hapo hapo.
Sura ya Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Limeachana namna hii, limeachana namna hii. Unaliona hilo jitu hapo moyoni mwako unasema mimi siliwi, hata kama nimesikia, ila mimi si sema haliwi mtu hapa.
Amen. Amina. Aliwi mtu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakwaya sema haliwi mtu hapa.
Aliwi mtu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi mmepoteza huduma kwa sababu mmekubali kuliwa. Uliitwa na Mungu, anakumaliza mlaji,
Amina.
alafu siku ya siku utatoa hesabu.
Amina.
Si unanielewa? Aliyekuita ni Mungu, aliyekwambia tumika ni Mungu, kama ni praise, kama ni kuimba, kama ni kutoa ni Mungu. Lakini saa ya saa mlaji na wewe umekubali kutafunwa, umesema naacha. Si unanielewa? Si unanielewa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nawaachia, hamna kumwachia mtu. Umenielewa Bwana wa Mungu?
Amen.
Bwana wa majeshi akubariki. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo.
Amen.
Nilikuwa naweka msingi, kesho nitaendelea sasa vizuri. Simama mahali ulipo, usikubali. Leo tumejifunza, lakini nasema unapoondoka useme sikubali. Amen. Rudia tena, sikubali.
Kuliwa.
Amen.
Amen.
Kwenye semina hii hatukubali.
Kuliwa.
Yerusalemu hatukubali. Agape hatukubali.
Kuliwa.
Hebu kama mmenielewa mpigie Bwana makofi. Usikubali kuliwa. Usikubali kuliwa. Usikubali kuliwa. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Inua mikono yako juu. Sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na neema, na neema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio, kama sio, kama sio wewe, umejawa, umejawa, umejawa Bwana. Kama sio, kama sio wewe Bwana, kama sio wewe, haleluya. Umejawa, umejawa Bwana, umejawa. Korabasekariabu kama sio wewe, pengine ningeitwa jambazi. Kama sio wewe, pengine ningeitwa malaya. Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe, ningebeba sifa gani? Kama sio wewe, ningebeba jina gani? Umesha, umesha, Na rehema tele. Ninaitwa mtumishi wako na rehema tele, kama sio kama sio kama sio umejawa Roho, umejawa Bwana, umejawa Baba, umejawa Baba, kama sio wewe, kama sio wewe, robo sekaria masekarabo, robo sekaria kama sakaribo, ripo sekaraba, oriba sekere, nare, kama sio wewe, ningeitwa jina gani? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa marehemu. Umesha, umesha na rehema tele, umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio wewe, ningekuwa mahututi. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema, na rehema tele. Umejawa na rehema, na rehema tele. Kama sio, kama sio, ningekuwa wapi mimi Baba? Ningekuwa wapi mimi Yesu? Relo sekaria kamosi, ripo sekaria bora maseka, riporaba, ripo seke, riporaba, umejawa Bwana, umejawa, umejawa. Kama sio, kama sio Baba, kama sio Baba, tafakari ungekuwa wapi mwanangu? Umejawa rokosekariaka. Asante Yesu. Mwambie nenda kamrudishie Bwana utukufu, mwambie bila wewe, bila wewe Bwana, bila wewe Mungu, bila wewe Bwana wa majeshi, hata hapa nisingekuwepo. Bila wewe Bwana wa majeshi nisingekuwepo mbele zako. Ni mkono wako, ni huruma zako. Hebu nenda kamshukuru Bwana, nenda kamshukuru Bwana. Acha kuangalia changamoto zako, acha kuangalia matatizo yako. Hebu mshukuru tu Bwana, mwambie Bwana asante, mwambie Yesu asante, mwambie Bwana asante, asante Bwana wa majeshi, wanangu wako salama, wanangu ni wazima, nyumba yangu ni salama, familia.